Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kocha yuko sahihi kwa sababu wachezaji hao waliosajiliwa ni wapya, hawajaingia kwenye mfumo vizuri. Kwa hiyo lazima aanze na wale ambao walikuwa kwenye mfumo wake awali, atawaanzisha alafu then atakuwa anafanya anachomoa moja moja, au sio bana? Sisi golini kule, golini anakula Ali Salim, center back hapa katikati huko anakula Kapombe, anakula Zimbwe. Unakuja center back usajili mpya anaitwa bwana Maroni. Alafu pale katikati namba 6 anasimama Kanuti, alafu 8 anasimama Mzamiru. 11 anakula Saido, alafu 7 anakula Kibu. 10 anasimama mwamba mwenyewe, mwamba wa Lusaka, mtoto asiyekuwa na laana, mtoto asiyekuwa na dhambi, kama kazaliwa jana. Alafu 9 anaenda anasimama Baleke. Ndio kile kikosi kwa kwanza nacho sisi. Alafu sasa hapo unaenda unamchomoa, unaenda unamchomoa Mzamiru, unamwambia Ngoma kaa pale blaza. Walishe watu nyasi, walambishe watu tope. Au sio bana? Alafu hapo unaenda baadaye sasa, unaenda unamchomoa Chama, unamwambia Onana simama pale 10. Nifanyie watu walambishe watu. Bro, hii Simba hii balaa haijawahi kutokea. Yaani katika Simba ambao ile Simba ya kina Ruizi anakula mbavu ya 11 anakula Ruizi, mbavu 7 na anakula Dilunga. Sasa hii ndiyo hatari. Yaani kuna watu watakwenda kupigwa goli 10, alafu atalalamika Simba ikaonga. Kwa sababu sisi ndio tumekuwa na mwendelezo wa kuwapiga watu goli nyingi nyingi. Hao wenzetu utopeni wakija wanalalia 6, wanalalia 5 2 kama kawaida yetu.
Na golini.
Yeye anaweza kaanza na Ali Salim kwa 100%, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5. Ali Salim atakuwa chaguo la kwanza kwa sababu msimu uliopita golikipa peke yake ambaye alibaki na mwalimu Robertinho alikuwa ni Ali Salim. Ali Salim msimu uliopita alicheza katika michuano yote, alicheza klabu bingwa, alicheza Azam Confederation, alicheza ligi kuu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mechi ya leo, kwa mechi ambayo inaenda kuchezwa jioni ya leo, mwalimu Robertinho anaweza kumpa nafasi Ali Salim kwa ajili ya kuendelea kumboresha na kukikuza kiwango chake, kwa sababu kwa asilimia nyingi sana anaweza kumtumia kwenye mechi nyingi za umuhimu za msimu huu.
Tuendelee sasa mabeki wa kushoto na kulia na katikati na
Okay, kushoto namba 2 Shomari Kapombe. Tunajua ndani ya Simba zaidi ya misimu 5, 6 hadi 7 nyuma Shomari Kapombe amezidi kuwa beki bora. Kwa hiyo Robertinho atahitaji kumtumia leo kwa ajili ya kuendeleza kumuongezea kujiamini, kuendeleza kuongezea umuhimu na uimara katika mechi ya leo, ndio maana atamtumia Shomari Kapombe. Namba 3 atakaa Shabalala. Kama tunavyojua Shabalala msimu yote ndani ya Simba amekuwa mchezaji bora, leo anaingia uwanjani. Kwa hiyo naamini mwalimu Robertinho anaweza akamwanzisha Shabalala. Katikati ataanza Chimaloni pamoja na Inonga. Mwalimu atahitaji atengeneze combination nzuri. Hiyo back four ndio back four ambayo inaweza kutumika msimu unaokuja katika klabu bingwa na katika mechi zote kubwa za Simba, ndio back four ambayo inaweza kutumika kwa asilimia kubwa sana. Katikati ataingia na
Turejee hapa kwa Shimaloni. Unadhani Shimaloni ni mbadala sahihi wa Joash Onyango Achieng?
Of course no doubt ni mbadala sahihi. Tumeona kazi anayoifanya, tumeona msimu uliopita katika klabu yake aliyotoka Coton Sport, ni mchezaji ambaye amekuwa imara, amekuwa na ubunifu hali ya juu, mipira ya juu anaenda, mipira chini anaenda, ukitaka tutumie nguvu anaenda, shoulder by shoulder anaenda, kila kitu yuko vizuri, no doubt kuhusu yeye.
Combination hii unaiona wapi kati ya Shimaloni na Inonga?
Itaenda vizuri, lakini sijajua Robertinho atatumia vipi mfumo wao. Sijajua ni nani atamweka 4, nani atamweka 5. Unajua unapokaa mabeki wa mwisho 4 na 5, basi 5 ndo anakuwa anamtuma 4. Sasa sijajua ni nani atakuwa anamuelekeza mtume mwenzake. Ila naamini kabisa itakuwa ni safu bora ya beki kuliko safu zote za Simba msimu uliopita.
Tuendelee kuchambua.
Okay, kwanza mwalimu ataingia na mfumo wa 4-2-3-1. Pale katikati viungo wawili, sitaki kuamini kama ataanza Mzamiru na Kanuti, atataka badilishe ladha nyingine. Pale katikati anaweza akamweka Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin kwa ajili ya kutengeneza combination mpya ambayo inaweza kutumika msimu unaokuja. Juu pale watu watatu wanaweza kaanza Clatous Chama, Miquissone pamoja na Ntibazokiza. Ntibazokiza ndo MVP wa Simba msimu uliopita, anaweza kaanza msimu huu. Chama ataanzia kushoto kwa sababu ni mchezaji katika wachezaji bora ndani ya Simba ni Chama. Anahitaji kupata mechi nyingi kwa ajili ya kujiongezea uzoefu na ukomavu. Miquissone naamini mwalimu ameambiwa na ameshaona klipu zake na anajua ni mchezaji ambaye ametoka wapi. Ukiangalia profile yake ni kubwa, ametoka National Rally, amerudi tena Simba. Kwa hiyo Robertinho atataka mtumie katika mechi ya leo kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akamuingiza taratibu katika kikosi cha kwanza. Namba 9 atakaa Jean Othos Baleke kama kawaida, kipenzi cha wana Simba. Naamini Jean Othos Baleke katika mechi ya leo atahitaji kuwafurahisha mashabiki, mwalimu apate ushindi. Kwa hiyo lazima atataka aanze na silaha zake muhimu aweze kupata ushindi hata kipindi cha pili alipofanya rotation, wengine waingie kwa ajili ya kuonesha burudani tu kwa ajili ya wanasimba.
Turejee hapa hii combination kati ya Jose Luis Miquissone Konde Boy huyu pamoja na ile ya Mwamba wa Lusaka.
Clatous Chota Chama.
Ya, tuizungumzie hii combination yao.
Bwana, kwa taarifa tu za mashabiki wa Simba, katika combination hii amekosekana mwamba mmoja, Magician left foot la Libwalia. Simba bora ya 21, Simba bora ya 21 22 alikopo anakaa Clatous Chama, anakaa Miquissone, anakaa Larry Bwalya, juu yao anakaa Chris Kope Mutshimba Mugalu, chini Tadeo Lwanga na Mkude. Kwa hiyo katika ule utatu mtakatifu wa msimu ule ambao Simba ilikopo bora amekosekana Larry Bwalya. Kwa hiyo katika Larry Bwalya ndo anaingia Ntibanzokiza. Kwa hiyo unamkuta Ntibanzokiza, Clatous Chama, Miquissone. Naamini utaenda kwa utatu mtakatifu bora kwa kutokea ndani ya Simba, kwa sababu wachezaji wote wana maamuzi. Ntiba ana assist anafunga, Chama ana assist anafunga, Miquissone ana assist anafunga.
Turejee.
Ni MVP wa ligi ya Rwanda, ni mchezaji mmoja mzuri sana, ana kitu mguuni, anafunga, ana assist, anaburudisha. Naamini mashabiki wengi wa Simba watatamani wamuone, na mimi iwe Onana. Tutampumzisha Clatous Chota Chama, tutaambia Onana ingia, fanya kazi.
Kwa hiyo hao wenyewe, na sisi tumewaambia Watanzania, sisi tumewahi kutoa zawadi ya magoli na timu itakuwa inaogopa kuingiza timu uwanjani kwa kuhofia Simba, kwa sababu usajili uliokuwepo sisi hatuna shaka. Sisi mechi 15 tushatangaza ubingwa, sisi tunapepea, tunapiga kwa hapa huku, tunapiga kwa hapa huku.
Ameshinda usajili.
Striker wamemtaka Msuva milioni 700 amemshindwa.
Wewe unanipa za ndani hizo, mimi sifahamu.
Wana hela. Sisi ndo Simba brother. Mimi nimewatangazia watu wote. Simba mwaka huu asipochukua ubingwa naja kushabikia mpira wa Tanzania. Nashabikia Ulaya. Ulaya mimi ni Arsenal. Tanzania ni Simba.
Sasa kule majanga huku na maini.
Kule sio majanga.
Simu ulokwisha lakini.
Kule target zetu kwa kucheza Ulaya Champions League tumefuzu. Mwaka huu target zetu kuchukua kombe, maana tumechukua mchezaji paundi milioni 105 Declan Rice.
Na tambo yenyewe. Bakia hapa hapa Tanzania watu wanasema bana usajili mliofanya ni wa kawaida au tishi. Kama sema Miquissone amempeleka Lala ameshindwa.
Blaza, ngoja. Yanga mchezaji gani ambaye kachukua kombe la Afrika Tanzania nani? Tanzania hii Afrika hii. Sisi tuna Fabrice Ngoma kachukua kombe la Afrika. Wao wana nani? Wao kwani unamjua? Nani sijui mwingine nani? Sukudu. Sukudu misimu mitatu na goli 2.
Wewe. Kwamba
Oya bro, combination ya Miquissone, Onana, au Bini Kramo Kwame, Chama. Chama huja na benchi msimu huu.
Choka Chama.
Baleke kwanza striker wa kwawa kuna Baleke, Chilunda, Moses Phiri, John Bocco. Kuna nini tena bro?
Bwana hatari kubwa bwana.
Huko nyuma kuna beki la hatari, ile beki Basaya anasemaje? Simba tunacheza bila kipa. Huyo nani huyo? Chefondo Malone, hatari, tunacheza bila kipa Simba.
Kwa hiyo ndio maana Brazil ameamua kujivunja kabisa.
Brazil kipa gani bwana wewe? Tunacheza bila kipa.
Bwana Brazil unampona tena yule jamaa.
Pale Inonga, pale Chefondo. Utapitia wapi?
Kwa hiyo wewe Brazil hauna shida naye tena hata akiondoka.
Tunacheza bila kipa. Bro, mimi najua mpira brother. Mimi najua mpira. Simba mwaka huu tusipochukua ubingwa tarehe leo tarehe 6 mwezi wa 8 naja kushabikia Simba tena.